Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah wal amali bima fihi ridhah, fattaqullaha wa raqibuhu wamtathilu awamirahu wa la ta'suhu wadhkuruhu wa la tansawhu washkuruhu wa la takfuruhu. Enyi waja wa Allah, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, maudhui ya khutba yetu ya leo inasema fadhila za kuwaheshimu wazee na hasara za kutokuwaheshimu wazee. Na wazee ambao tutawazungumzia leo si yule mzee ambaye amekuzaa wewe, kwa maana baba au mama, bali ni wazee wote kiujumla, wale ambao umri wao umekwenda au kwa kusema tayari wamekula chumvi nyingi. Wazee ambao tunaishi nao katika jamii zetu, ni sawa wakiwa ni Waislamu ama si Waislamu. Ndugu wa Kiislamu, hakika yetu tunaishi katika mgongo huu wa dunia. Kwa wale ambao watajaliwa umri mrefu, basi watapita katika marhala tatu tofauti tofauti. Marhala ya kwanza ni kuwepo katika matumbo ya wazazi wao wakiwa hawajazaliwa, au katika marhala ya dunia ya kwanza kabisa ni pale wanapozaliwa wakiwa ni watoto wachanga. Marhala ya pili ni pale wanapofikia katika marhala ya ujana wakiwa wana nguvu zao zilizokamilika. Na marhala ya tatu na ya mwisho basi ni marhala ya sheikhuha, ni marhala ya uzee. Ni lazima kwa yule ambaye atajaliwa umri mrefu, basi ni lazima atapitia katika marhala hizi tatu. Na haya anayathibitisha Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema katika Qur'an, katika suratu Ghafir aya ya 67. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, huwa alladhi khalaqakum min turab, yeye yani Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuumbeni kutokana na udongo. Thumma min nutfatin, kisha akakuumbeni kutokana na tone la manii. Thumma min alaqatin, lakini kisha akakuumbeni kutokana na pande la damu. Thumma yukhrijukum tifla, kisha baada ya kukamilika umbile lenu akakutoeni kutoka kwenye matumbo ya mama zenu hali ya kuwa ni watoto wachanga. Na hii ndiyo marhala ya kwanza ambayo anapitia kila mmoja katika sisi katika dunia hii. Anazaliwa mwanadamu hali ya kuwa ni mtoto mchanga, hajui linalokwenda, hajui linalorudi, hajui hata kuzungumza maneno ya kawaida. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, thumma litablughu ashuddakum, kisha Allah anakuacheni katika dunia hiyo na kukupeni neema ya umri ili mfikie katika ule umri wa ujana, au mfikie katika ile marhala ya ujana, marhala yenye nguvu kuliko zote. Hii pia kwa wale ambao watajaliwa umri wanaweza kupitia katika marhala kama hii. Thumma litakunu shuyukha, Kisha anakuacheni tena na kukupeni neema ya umri mpaka pale mtakapofikia katika marhala ya uzee. Kisha anasema wa minkum man yutawaffa min qabl, na wako miongoni mwenu ambao wanakufa kabla ya kufikia marhala hii. Wako watu wanazaliwa lakini hawafikii katika marhala ya uzee. Kwa hiyo wamo miongoni mwenu ambao watakufa kabla ya kufikia katika marhala ya uzee. Walitablughu ajalan musamma, na lengo kubwa kila mmoja kwetu sisi afikie katika ule muda ambao umeandikwa. Ukiwa umeandikiwa uishi katika dunia miaka 20, basi utaishi, ukifika umri ule utaondoka. Ukiwa umeandikiwa ufike miaka 50, 60, basi utaishi miaka ile, na ikifika miaka ile basi mtaondoka. Wala'allakum taqilun, na Allah ameyafanya mambo hayo ili mpate kuelewa, ili mpate kufahamu ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza tena katika Suratul Nahl aya ya 70 kwa kusema wallahu khalaqakum thumma yatawaffa, wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuumbeni na yeye ndiye atakayekufisheni na kuondoa katika mgongo huu wa dunia. Wa minkum man yuraddu ila ardhilil umr, na wako miongoni mwenu watakaorejeshwa katika umri wa udhalili, si umri mwingine bali ni umri wa uzee. Kwa maana mtu anapofikia marhala ya uzee anarudi kama alivyokuwa mtoto mchanga, hana kumbukumbu, hajui analolisema, hawezi kufanya kitu chochote na kila kitu anataka kusaidiwa. Kwa hiyo wako wengine Allah atawarejesha katika umri wa udhalili kama huu. Kisha akaendelea kwa kusema likai la ya'lama ba'da ilmi shay'a, ili asiweze kutambua, ili asiweze kujua yale yote aliyoyajua hapo mwanzo. Kama mwanzo alikuwa ana kumbukumbu, anaweza akafikia mzee katika umri ambao hakumbuki tena kitu. Kuna vitu ambavyo alikuwa anavijua katika ujana wake na ana uwezo wa kufanya, lakini akafikia katika uzee hawezi tena kuvifanya vitu vile. Kisha Allah akamalizia kwa kusema inna Allaha alimun qadir, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi na ni mwenye uwezo wa kufanya mambo yote. Ndugu wa Kiislamu, baada ya kuzielewa aya hizi, pointi yetu ni kwamba kila mmoja miongoni mwetu yule ambaye atajaliwa umri mrefu, basi atafikia katika marhala hii ya uzee, marhala ambayo tunasema ni ya udhalili. Anarudi mzee kama pale ambapo alipokuwa mtoto mdogo. Hutuba yetu inasema faida za kuwaheshimu wazee na madhara ya kutokuwaheshimu wazee. Ndugu zangu wa Kiislamu, dini yetu ya Kiislamu ni dini yenye mila zake zilizokamilika, ni dini ambayo yenye desturi zake zilizokamilika, lakini ni dini ambayo ina heshima zake, lakini pia ni dini ambayo ina adabu zake. Hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, tufahamu kwamba wazee hawa ambao tunaishi nao katika jamii zetu, hawa ni hazina. Na ndio maana kuna msemo wa Kiswahili unasema mtu mzima dawa. Umma wote au jamii yote ambayo haitokuwa na wazee ndani yake, basi wajihesabu kwamba wao wako katika hatari. Na jamii ambayo itakuwa haina wazee ambao wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wana wazee lakini wahovyo, wazee washirikina, wazee wazinifu, pia hao wajihesabu kwamba wako katika hatari. Lakini yote kwa yote, maudhui yetu inasema fadhila za kuwaheshimu wazazi na hasara za kuwadharau wazazi. Ndugu zangu wa Kiislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika moja ya hadithi zake, laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana. Mtume anasema si katika sisi, si katika ummati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man lam yarham saghirana, yule ambaye atakuwa hawahurumii wadogo zetu, wa yuwaqqir kabirana, pointi yetu iko hapa. Na si katika sisi yule ambaye atakuwa hawaheshimu wakubwa zetu.
Na miongoni mwa wakubwa zetu ni hawa wazee ambao tunaishi nao katika jamii zetu. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika zama ambazo zimekuwa wazee wanavunjiwa adabu na heshima, basi ni zama hizi. Nilikaa siku moja na moja katika mzee wa jamii hii ya Mbuzini, ananiambia zama zetu kipindi hicho Mbuzini kulikuwa gari hakuna, au kama zipo ni chache sana. Unakutana na mzee kashuka gari kwa nyanya, pengine ana polo, mzigo polo, unamsaidia mzigo ule, unaubeba kutoka kwa nyanya juu ya bega kwa miguu hadi unafika nao Mkanyageni. Zama za zamani hizo. Sasa hivi unamuona mzee amebeba mzigo nyumba yake ile pale, lakini hakuna mtoto anayethubutu kwenda kumsaidia mzigo ule. Kama kaka maskani anapiga stori, anaendelea na stori zake. Kama alikuwa anacheza mpira, basi anaendelea kucheza mpira wake, na muda mwingine ule mzee na mzigo wake atapigwa mpira huu. Hizi ndo zama zetu. Lakini si hivyo tu, unaweza kukuta kijana pengine miaka 15, 18 anajibizana kwa hoja na ukali na mzee wa miaka 60, 50. Pengine mzee yule ana uwezo wa kumzaa, lakini muda mwingine ana uwezo wa kumjukuu. Anajibizana naye, fanya hivi sifanyi, kwa sababu si mzee wake. Hizi ndo zama ambazo tumefika nazo Waislamu, bali tumefika mbali kuwavunjia heshima wazee wetu ambao tunaishi nao katika jamii hii, mpaka inafikia wakati yani yaliyotamba katika akili zetu tunaamini vijana ya kwamba kila mzee mchawi. Yani kila mtu akishafikia katika marhala ya uzee, mzee yule mchawi bana. Kama humu mna wazee 50 wasimame, kama watafika watano wazee ambao hawajai kuitwa wachawi. Sasa hizi si heshima, hizi si adabu ya kwamba kila mzee tunayemuona ni mchawi. Tunasahau kwamba sasa hivi wako hata wachawi vijana wenye umri wa miaka 20, 30. Kwa nini hatuambiani? Kila mzee tunayemuona, hasa tukimuona yule ambaye kachoka na maisha, anavaa kanzu chafu, maguo na viraka, yule mchawi. Hizi si adabu, hizi si heshima. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake nyingine, inna min akbaril kabair, inna min akbaril kabair, hakika miongoni mwa mijidhambi mikubwa kabisa katika ummati wangu, anasema ayal'ana ar-rajulu walidayhi, basi ni pale ambapo kijana atawatusi wazee wake. Katika madhambi makubwa ni haya kabisa. Maswahaba wakauliza kwa mshangao, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, wa kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi, vipi kijana ataweza kuwatukana wazazi wake walomzaa na kumlea mpaka akapata hizo nguvu? Lakini hayo maajabu ya kushangaa hivyo ni zama hizo. Sasa hivi si ajabu vijana wangapi wanatukana wazee wao, mpaka wengine wanathubutu kuwapiga wazee wao. Kwa kama ilikuwa ni ajabu ni zama hizo. Sasa hivi watu wanapiga mama zao, watu wanatukana baba zao, ni mambo ya kawaida tu katika zama hii. Kwa hiyo maswahaba walishangaa, wa kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi, vipi kijana ataweza kuwatusi wazee wake ambao wamemzaa? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hiyo anasema hiyo inawezekana kutokea pale tu kijana mmoja yasubu abarrajul, atakapomtusi na kumtukana baba wa mwenzake. Kwa mfano, watania radhi wale ambao nitawagusa kutokana na majina haya. Mfano tu, Haji kamtukana mzee wa Hasani, yasubu rajul aba rajul, yani Haji anamtukana baba wa Hasani, na yule Hasani kikawaida hatokubali. Hakuna mtu ambaye atakubali kutusiwa mzazi wake. Sasa Hasani baada ya kutusiwa mzazi wake, naye lazima atajibu mapigo yake. Fayasubu abahu wa umma, yeye atakuja kumtukana baba yake yule Haji na mama yake. Kwa hiyo huyo aloanzisha kumtukana mzee wa mwenzake, huyo anahesabika kwamba vile amewatukana wazazi wake. Kwa maana ukitaka wazee wako waliokuzaa waheshimiwe, ni lazima na wewe uheshimu wazee wa wenzako. Usitegemee kwamba watu waje tu wamheshimu baba yako, wamheshimu mama yako, wakati wewe wazee wa wenzako huwaheshimu. Wazee wa wenzako unawatolea matusi, wazee wa wenzako huna heshima labda ya kuwapokea, unawatupia maneno ambayo unajisikia wewe.
Halafu wewe utegemee uwaheshimie wazazi wako? Hii haiwezekani. Ni lazima uheshimu wazee wa wenzako, ndipo hapo na wao watakuja kuwaheshimu wazee wako. Lakini tukumbuke tunapita katika marhala hii ya ujana. Allah akitupa umri mrefu, basi itafikia wakati na sisi tutaitwa wazee. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, ma akrama shabun shaykhan lisinnihi, kijana hatompa heshima mzee kutokana na uzee wake. Yani kijana wote atakayemheshimu mzee kutokana na uzee wake, akamwona kwamba huu umri wake mkubwa, anaweza kuniheshimu, anaweza kunizaa, au muda mwingine anaweza kunijukuu, akaamua kumpa heshima mzee yule, qayyadallahu lahu man yukrimuhu inda sinni, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamwandalia kijana ambaye atakuja kumheshimu naye pale ambapo atakuwa mzee. Yaani ukimheshimu mzee katika umri huu, na wewe utakapokuja kuwa mzee, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuandalia kijana wa kuja kukuheshimu. Lakini pia hii tuichukue kinyume yake. Endapo utavunjia heshima wazee wenzako, ukajiona kwamba wewe sasa hivi uko katika marhala ya nguvu, una uwezo wa kusema unachojisikia, lakini yote atakayekukuzingua unaweza kumpiga kwa sababu una nguvu, na pengine wengine akili zao tayari wameshazichanganya na moshi. Kwa hiyo unaona wewe una uwezo wa kufanya chochote unachojisikia. Tambua na wewe Allah subhanahu wa ta'ala atakuweka mpaka utakapofikia katika marhala ya uzee. Atakuja kukuandalia kijana mwenye nguvu kuliko wewe, kisha atakuja kukuvunjia heshima kuliko ulivyomvunjia yule mzee. Kama ulikuwa ukimtolea maneno, yeye atatoa zaidi yake. Kama ulikuwa unamtukana, yeye atakutukana zaidi yake. Kama ulimpiga, wewe atakuja kukupiga zaidi yake. Kwa hiyo ujana wetu, nguvu zetu, ni lazima tuweke mipaka. Tutambue kwamba kuna leo na kesho, na kama tadinu tudani, kama utakavyotendewa, kama utakavyotenda ndivyo utakavyolipwa. Usitegemee unafanya mabaya, unavunjia heshima wazee wa watu, halafu wewe yani ukiwa mkubwa au ukiwa mzee, yani watu waje wakuheshimu, wakutukuze, kama hakuna mtu mtukufu kuliko wewe. Hakuna kitu hicho. Ukivunja heshima na wewe utavunjiwa. Ihtarim tuhtaram, heshimu uheshimiwe. Ukitaka wewe uheshimiwe, basi ni lazima uheshimu watu. Bila ya hivyo usitegemee kuheshimiwa. Ukitaka wazee wako waheshimiwe, basi ni lazima na wewe uheshimu wazee wa wenzako. Ndugu zangu wa Kiislamu, tutambue na yapite katika akili yetu maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba katika madhambi makubwa basi ni watu hao kudharau wazee wao, kuwatukana na kuondolea heshima. Wazee ni hazina kwetu sisi kutokana na zile khibra zao, uzoefu wao wa mambo mbalimbali ambao wamepitia, wana uwezo wa kutuongoza na kufika sisi katika sehemu ya kufaulu. Kwa tuhisi kwamba hii ni thamani kubwa. Wapo watu ambao wanatamani wangewadiriki wazee wao, lakini hii ni neema ambayo sisi tunaishi nao, lakini hatuihisi mpaka pale ambapo itakuja kutuondoka neema ile, ndio tutakuja kushtuka, kumbe wale wazee walikuwa wana maana. Unakuja kujuta, da, kuna mzee fulani mimi nilimwita mchawi, kuna mzee fulani mimi nilimpiga magongo, pengine alinikuta niko bondeni huko nafanya hivi nafanya hivi, akaniletea maneno yake, pengine alikuwa anaelekezwa kwamba hivi unaharibu, nikakata marungu nikamtandika mazuri sana. Unakuja kukumbuka baadaye. Haya ni mambo yanatakiwa yatafakariwe kwa kina, kwa sababu hutoishi katika umri wako wote ukaishi hivyo kwamba wewe una nguvu tu. La, itafika wakati na wewe utahitajia pengine ukamatwe mkono upelekwe chooni. Unafika wakati kumbukumbu unapoteza, utataka ukae na watu wa kukuliwaza, watu wa kukulea vizuri. Lakini kama wewe uliwatukana wazee katika ujana wako, basi kuwa na imani kabisa kwamba na wewe utatukanwa na utadharauliwa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni wenye kuwaheshimu wazee wetu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Nafani Allahu wa iyyakum bihadi kitabi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, ninakuhusieni tena kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, maudhui ya hotuba yetu ya mwanzo ilikuwa inasema faida za kuwaheshimu wazazi, lakini pia madhara yanayopatikana pale ambapo tutaondoshea wazee heshima zao. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika hotuba ya pili tutaelezea sababu ambazo zinapelekea sisi kuwavunjia wazee heshima. Ya kwanza kabisa ni kosa ambalo linatoka kwetu sisi vijana, kwamba vijana tunasema kwamba ujana ni nusu ya wendawazimu. Kijana anapokuwa katika marhala hii miaka 20, 25, 30, anakuwa anahisi kwamba yeye ana uwezo wa kufanya kila jambo, nguvu anazo, pengine akili, elimu muda ule anayo bado inafanya kazi. Kwa hiyo pale yeye anajiona yeye ndo yeye, ana uwezo wa kufanya lolote. Yani inapelekea mpaka kitu kile kinamjengea kiburi. Na katika madhara au maradhi mabaya kabisa kwa Muislamu basi ni kuwa na sifa ya kiburi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, man adhama nafsahu linnas, yeyote ambaye ataitukuza nafsi yake kwa watu akajiona yeye ndo bora wa kila kitu, kama elimu anayo yeye, nguvu anazo yeye, akili anazo yeye, wadaahu Allah, basi mtu kama huyu Allah atamshusha, atamdhalilisha, kwa sababu kibri ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man tawadha lillahi, na yoyote yule ambaye atajishusha, hata kama labda ana nguvu, lakini akaishi na watu kwamba yeye ni mtu wa kawaida, au nguvu zake akazitumia katika mambo ambayo yanamridhisha Allah, au ana elimu, elimu yake akaitumia katika mambo ambayo yanaleta maslaha katika jamii, rafa'ahu Allah, basi mtu wa aina hii Allah atamnyanyua kuliko ile sehemu ambayo alionayo. Kwa hiyo vijana, nguvu zetu zisituhadae. Ni lazima wazee wetu tuwaekee heshima, kwa sababu na sisi tutakuja kufika katika marhala kama hii, tutakuja kujuta, wala yamfauna nadam, na wakati huo majuto hayatutufaa kitu chochote. Kama ulimpa mkomoto mzee watu, na wewe utakula mkomoto tena zaidi yake. Lakini pia jambo jingine ni swala ambalo linarudi kwa wazee. Kuna wazee pia na wao katika ujana wao walipitia marhala hii, wako wengine sasa hivi yanakuwa kama ni malipo walioyatenda katika ujana wao. Unaweza ukakuta wazee sasa hivi wakija msikitini swafu ya mwanzo, tasbihi kubwa, lakini fuatilia historia zao. Sasa haya yanakuwa ni malipo kwa yale walioyatenda. Wanalalamika wale vijana hawana adabu, vijana hawana heshima. Sawa, lakini na yeye alipitia yale yale. Sasa mimi na wewe, ili asije kutukuta haya, ni lazima kubadilika kuanzia hivi sasa, ili tupate salama katika uzee wetu. Kama tutafika, basi ni lazima tubadilike, tuwaheshimu wazee ili na sisi tuje kuheshimika. Lakini sababu ina nyingine inayopelekea hawa wazee kuvunjiwa heshima ni baadhi ya wazee kuwa na matani na vijana ama watoto ya kupitiliza. Kuna baadhi ya wazee wanataniana na watoto ama vijana mpaka matani ya ndani kabisa. Yaani ukiwasikia wanakutaniana unaweza ukashtuka, hii mpaka mambo haya.
Sasa yule kijana inafika wakati anajenga kwamba mimi na huyu mzee sawa sawa tu, yeye ananiambia hivi na mimi ninamwambia, lakini siku akaja akatamkiwa neno likamgusa, ndio anapaniki, anakuja juu sasa. Lakini haya mambo ulimzoesha wewe mwenyewe. Kwa hiyo wazee wangu niwaombe, kama mnataka kufanya matani, mnataka kufanya maskhara na vijana wenu, kuwe na mipaka, yasivuke mipaka kwamba wewe huchagui matani, unasukuma tu, unalenga liloko mbele yako. Hii hali pia sio. Imam Salimi anatupa maelekezo, anasema wa imma zahta fahdharanna sura, ukitaka kufanya utani, ukitaka kufanya masiara, basi kwanza chunga sana katika masara yako uongo na maneno ya kipuzi usitie. Wajtani bilbatila walfujura, na pia ujiepushe sana na mambo ya kibatil na mambo ya kiovu. Kuna wazee utakuta wanataniana mpaka wanashikana makalio na vijana. Sasa matani hayo utaheshimika? Wanafikia hali hizi, anamuita we mke wangu. Unawasikia jamii, wazee katika jamii, yani anamuita kijana we mke wangu. Sasa haya ndo haya mambo maovu katika matani tuliotahadharishwa. Ukifikia katika hali hii, kijana hatakuheshimu. Wanashikana, yani sehemu ambazo hazitakiwi, yani mwanamume wanashikana, wao wanahesabu kama ni matani, hayo anamuita mke wangu, sijui hivi. Kwa hiyo haya ni mambo yote ambayo yanapelekea kuvunjiwa heshima na vijana wetu. Lazima tueleze pande zote. Vijana kweli, tukifika katika marhala hii tunakuwa na kibri, kila kitu tunajikuta tunaweza tunafanya, lakini pia na wazee muda mwingine wanakosea, na hasa hasa kwenye matani ni lazima wachunge matani yao. Kama unataka kufanya matani, unataka kufanya mizaha na kijana, iwe kiasi, usikithirishe, na ukikithirisha basi yawe hayavuki katika sheria, yawe hayavunjiki, hayavunji maadili. Lakini tukisema twende tu utani unaojisikia hivi, ndio mwisho tunavunjiwa matani, tunalalamika kwamba vijana hawana heshima, enzi zetu hatukuwa hivi. Inawezekana, lakini sasa na wewe uchunge, usifanye matani ambayo yanatoka katika maadili. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala azitoharishe nyoyo zetu ziepukane na unafiki. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala azitoharishe amali zetu ziepukane na ria. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم.